Suluhisha baba, tumejaribu kusuluhisha,
Yeye ananiambia ngoja, yeye ananiambia nitoke hapa, hapa ni Meru nitapigwa.
Kwa nini?
Kwani si mimi ni Mkenya?
si kupigwa.
Kwa nini?
Wacha, unajua muelewi hii story, si kupigwa ya ubaya na miraa na watu wanachunga miraa
Ni ile si ile kupigwa ya ubaya, anaenda anakatalia kwa shamba ya wenyewe na iko na miraa.
Mimi nimeenda kuona miraa.
na ni usiku.
Sasa tapeleka wapi miraa?
Sasa wewe nikikupata kwa shamba yangu
Siwezi ng'oa niende naye Kisii.
Na wewe ukuli.
usiku, si nitakupiga?
Sikuli hata sijui
Alafu
Ati ukuli
inakuliwa aje. Mimi
si
Lakini kweli
nimeenda kuona vile
kukula,
atanunua apeleke
iko.
unajua elewi.
wapi?
ona, lakini miraa inafanya wanaua watu.
Hata kama wewe si mwizi.
Kweli.
Sio sasa mnafaa mumwambie hivyo.
Unaona hata ona ni
Kwani anaenda kwa mashamba ya wenyewe? Si anashindwa.
Eh, toa huko sahi sahi.
ukweli vile huyu anasema
Eh.
kwetu, lakini
Alafu kwani yeye ni mjinga anaenda anakaa kwa shamba bila kutoka?
Lakini ni nyinyi amekuwa
Unajua shinda pahali penye imetokea.
Eh.
Hatuwezi waelezea kila kitu yenye imefanyika hapa. Sasa sababu hatuwezi elezea, amekatalia huko.
We turudi Nairobi, tutakuja kuwaelezea.
Ananiambia nirudi kwa nyumba ndio atafute wasee.
Turudi Nairobi, tutakuja kuwaelezea mahali vile tumemalizana na wewe.
Kama umekubali.
Na ukiniua.
Wewe unazungushwa.
Mimi nijue.
Wewe labda wewe ukufe. Labda wewe ukufe wewe.
Hakuna.
Amekuja na mzee mmoja na amekuja mpaka
Ile kitu
Unajua sisi,
kwao.
fanyeni hivi. Mimi ninaenda.
unajua
We baki ukiona urudi, ukiona usirudi, hiyo ni sauri yako.
Kuomba kama mzee pia.
kama mzee amekuja, hebu
Mimi nakuomba
Wewe fanyeni hivi.
ngoja.
Mimi siwezi.
urudishe hasira chini,
Ngoja ni hebu
Sawa, ni ona ni
msikizane,
sikiza kidogo.
sawa, sijakataa.
msikizane, kwa
Mama,
Nikuulize.
sababu mmezaa na huyu watoto.
Ah, sawa, wacha nikuulize hakuna hasira, wacha nikuulize swali.
Wewe mambo yako
wewe karibia.
Ona.
unanipima, hiyo mambo yako ya upuzi mimi siwezi.
Wewe mzee kuja. Usikasirike. Wacheni washauri.
Hata si hivyo.
Wacheni washauri.
Sasa wewe unaniambia mimi nitoke hapa niende, kwani umenizaa?
Antu basikizane.
Umenizaa? Ah, ananiambia mimi nitoke hapa, eti mimi niende nisipigwe.
Si ndio?
Kwani si niko Kenya?
Mama hapana toroka nyumbani kwa tu sababu haina maana. Haina maana, sikizane.
Mimi nitakaa masaa nitakaa.
Ona, hata si kusikizana. Unajua huyo mtu amujui. Mimi ndio namjua.
Sasa wewe unanijua?
Mimi hata sina shida. Mimi hata sina
Ngoja.
Hatukujui lakini
shida.
Sasa wewe ngoja. Wewe wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Unaona watu wote vile unaona hapa hawajuani. Wamekutana hapa kwa sababu ya biashara. Kila mtu ako na tabia yake.
Watu ande.
Kwani wewe nani unajua?
Sasa
Hata huyu ndugu yako umjui.
ni sawa basi, unataka aje?
Hata huyu ndugu yako umjui.
Ni sawa, unataka aje?
Mahali anatembea haumjui.
Ni sawa, unataka aje?
Eti toka hapo unaweza pigwa. Kwani si niko Kenya? ID yangu imeandikwa Kenya.
Unajua na nafanya nini? Anakatalia sababu
Kwani ni Wameru wangapi wako huko Kisii wanafanya kazi?
unajua ukiwa kwa miraa, miraa kama imemea kwa wenyewe na kwa jirani, ukipata kwa shamba yako si kunaweza kuwa na shida. Si ukipata mtu kwa shamba yako kama kuna giza hivi na umujui, si utafikiria ni mwizi? Si unaweza mpiga kwa sababu hajulikani.
Sasa si nimejua, kwani utashindia hiyo?
Ukaringa mtu narte biashara yake.
Wewe hapa kwenu ushawahi Mkisii amekuja kuiba miraa hapa? Anajua?
Twende.
Ni Bantu, mimi ni Bantu, Mmeru ni Bantu.
Shika bwanako mwende muongee mambo yenu wewe na yeye.
Sasa wewe hata
Sawa, twende basi, twende, twende.
Ukaringo wewe na wale kila.
Twende.
Wewe mwambie bwana muende nyumbani leo.
Eti wewe toka Meru
Kama hataki muende nyumbani wewe
Unaona watu
hapa
mcancel.
wanaona nachukua video wanafikiria niko na mchezo.
na nani? Kwani nimeiba?
Hiyo kisirani ya ukifanyikiwa na kitu huku bado mtalaumiwa na watu wa kwenu.
Sasa mimi ni mtoto wako. Hujanizaa. Kwani nikikuja hapa si ni mimi nimejileta?
Hebu tu
Sawa nere
sasa leo ndio alikimeru nakuiba Kimeru.
Akujani aje.
Nachukua mwingine hapa Meru.
Wewe.
Na unampenda, si ndio?
Mware. Mware. Hakuna wasiwasi.
Nachukua mwingine hapa.
Wewe akishindwa na kazi wewe rudi nyumbani.
Tena karibu kabisa.
Nakuuliza, si unampenda wewe sasa? Wacha na mambo ya kila kitu. Si unampenda?
Yeye ndiye ameongea, yeye anaenda akitangaza. Yeye anaenda akitangaza.
Hiyo evidence inatosha, twende na hiyo.
Uko sawa?
Wacha akatalie huko. Unajua nachukua hata maneno yake.
Usaidi.
Kwa sababu nashika maneno yake kwa sababu kuna mambo mingi sana.
Kwani watapeleka wapi? Hiyo hata si hata microphone hawana.
Nyie hamwezi
Hata.
Usimtolee kile kitabu, wasikizane.
Okay. Mimi sina shida. Ni vile ananiambia saa hii kama nimeambiwa hivyo sifai kukaa hapa.
Si alipika jamaa mwingine akashika.
Kukaa namna gani?
Huyo alikuwa huyo ona.
Na
Maisha wewe. Huyu hawezi kukuzaa huyu. Huyu hawezi kukuzaa. Anaweza kukuzaa na kafuatiza wengine kama 10. Kama wewe, sura kama wewe. Hauna habari wewe.
Sikiza, hata ukizaa mtoto akifika miaka 18.
Mtu ana masikio marefu kama wewe na macho kama wewe, kama hivyo hivyo tu.
Sikiza.
Sheria ya Kenya, ukizaa mtoto akifikisha 18 years, huyo ni mtu amejua kujisimamia. Hata NHIF yako iwezi ikamsimamia.
Kujisimamia kwani Kwani ni post?
Huyo ni mtu mzima.
Sasa wewe kijana, utafanya.
Sawa mware. Sawa mware, hakuna shida mware.
Mimi Shamba aje?
Kwa shamba ya wenyewe.
Kwani Kisii nimeacha shamba huko? Kwani mimi nimetoka kwa mawingu?
Sasa huku unakuja kubishana nini?
Ukienda Kisii unapata shamba, ukikuja hapa unapata shamba. Kwani tofauti ni nini? Tofauti ni lugha ile hatuelewani, lakini sisi sote ni Wakenya.
Sasa shamba umekatalia kwa shamba ya miraa, wewe ulikuwa unafikiria ni yeye.
Sasa huko.
Sikia. Kwani mimi nilikuwa naenda kuona miraa
Ya nani?
Si ungekaa kwa shamba yetu uone shamba yetu peke yake. Kwani hao watu wote wanakujua huku ndio ukiingia?
Kwa nini wenyewe hawakuniuliza?
Si hawakukupata huko. Haujapatikana huko.
Wewe chukua, wewe chukua.
Ah, nataka ni si kuchukua, ni evidence. Unajua sasa hivi ukipigiwa huku mimi ndio nitalaumiwa. Si milaumu.
Mimi ni mtoto. Mimi si mtoto, mimi ni mtu mzima.
Sasa wewe unataka uende Kisii.
Kwani mimi na kwani wewe unaweza, wacha kidogo, huyu anaweza, wewe rudi huko uangalie watoto.
Mbona unabaki huku? Wewe unabaki kufanya nini? Unajua una shida huku, mimi napiga nakaa huku kupigiwa simu nyumbani.
Shemeji utaenda.
Kwani naenda aje? Si mimi najua mahali nimetoka na mahali nitaenda. Mimi nilikuja peke yangu hapa.
Gari iko wapi?
Gari iko huko chini.
Huko chini wapi?
Gari iko
Wapi kunaitwa wapi?
Bado iko na kisu.
Gani?
Huku usijifunza kunena
Iko pale kwa stage ya Nissan pale.
Wapi kunaitwa aje?
Pale kwa soko.
Soko gani?
Hata ajui. Utapata imeenda. Utapata imeenda.
Wapi?
Imeenda iende kwa nini? Wewe unafikiria kwenda kwa gari na kuanga hivyo hivyo vile umeona?
Sasa gari iko wapi yako?
Nimeacha pale kwa Nissan.
Kwa nani? Nissan gani?
Si nimebaki hapo.
Ati umebaki stage inaitwa aje? Mpaka hujui pale huko.
Maua stage. Naenda mimi niko hapa nitaenda.
Sasa utagongo ile mbaya. Tafadhali tuma ujumbe Kisii.
Mimi naomba hivi, ona, naomba hivi turudi Nairobi.
Wewe ukinigonga kuna sheria.
Unajua hata kugonga, hata kuongea nini?
Sawa, sasa
Unaenda kukaa kwa mashamba yenyewe kufanya nini?
Wewe unafikiria hii Kenya sheria ilitungwa lini?
Unafikiri ukitoa wazimu huko ndio utakuja unaweza rudisha mtu na kutoa wazimu?
Nakuuliza, Kenya sheria ilitungwa lini? Wewe sasa kuamuka kupigana na mtu tu hivi. Hata kuna sheria. Hata ukiwa mkali kiasi gani kuna sheria.
So tukuache huku.
Watoto wako Nairobi.
Tukuache huku.
Huyu ndiye anajua mahali amewaacha.
Ndiye wewe ni baba yao.
Eh?
Wewe ni baba yao.
Si yeye ndiye anawachunga.
Na baba yao wapi?
Kwani kazi ya mama ni gani?
Ni kuchunga. Sasa
Mimi natafuta.
Umekuja Meru, mimi nikapigiwa simu nikakuja huku.
Mimi- ngoja. Wewe unaniuliza mambo ya watoto. Mama ndiye anachunga watoto, mimi natoka kutafuta. Kwani mimi nitakaa
Kweli.
Kidogo. Naweza toroka nyumbani nikuje kwa kina bibi. Kukuja kwa kina bibi sijatoroka. Si ningetoroka basi niende kwetu.
Sasa huwezi ukajua.
Huyu ndiye anajua. Yeye ndiye anajua.
Tumejaribu kusuluhisha.
Yeye ananiambia ngoja.
Tumejaribu kusuluhisha.
Yeye ananiambia nitoke hapa, hapa ni Meru nitapigwa. Kwani si mimi ni Mkenya?
Si kupigwa, unajua muelewi story.
Si ile kupigwa ya ubaya.
Si kupigwa ya ubaya.
Anaenda anakatalia kwa shamba ya wenyewe na
Na miraa na watu wanachunga na ni usiku.
Mimi nimeenda kuona miraa. Sasa nitapeleka wapi miraa?
Sasa wewe nikikupata kwa shamba yangu
Siwezi ng'oa niende naye
Na wewe
usiku, si nitakupiga?
Sikuli.
Hata sijui inakuliwa aje.
Si kukula, unajua elewi.
Ona, lakini miraa inafanya wanaua watu.
Hata kama wewe si mwizi.
Hata kama wewe si mwizi.
Sio sasa mnafaa mumwambie hivyo.
Unaona?
Kwani anaenda kwa mashamba ya wenyewe?
Eh, toa huko sahi sahi.
Vile huyu anasema
Ingia tu kila mahali.
Alafu kwani yeye, kwani yeye ni mjinga anaenda anakaa kwa shamba bila kutoka?
Ah, unajua shida pahali penye imetokea. Shida pahali Hatuwezi waelezea kila kitu yenye imefanyika hapa. Sasa sababu hatuwezi elezea, amekatalia huku.
Wewe turudi Nairobi, tutakuja kuelezea.
Ananiambia nirudi kwa nyumba ndio atafute wasee.
Turudi Nairobi, tutakuja kuwaelezea mahali vile tumemalizana na wewe.
Kama umekubali.
Wewe unazunguzwa. Wewe labda wewe ukufe. Labda wewe ukufe wewe.
Amekuja na mzee mmoja na amekuja mpaka
Ile kitu
Unajua sisi,
kwao.
ni hivi. Mimi ninaenda.
unajua
We baki ukiona urudi, ukiona usirudi, hiyo ni sauri yako.
Kuomba kama mzee pia.
kama mzee amekuja,
Mimi nakuomba
Wewe fanyeni mimi
hebu ngoja.
urudishe hasira chini,
siwezi.
Ngoja ni
Sawa, mi ona
msikizane,
sikiza kidogo.
ni sawa, sijakataa.
msikizane, kwa
Mambo
Nikuulize.
sababu mmezaa na huyu watoto.
Ah, ni sawa, wacha nikuulize hakuna hasira, wacha nikuulize swali.
Wewe mambo yako
wewe karibia.
Ona.
unanipima hiyo mambo yako ya upuzi, mimi siwezi sikiza.
Usise wewe mzee kuja. Usikasirike. Wacheni washauri.
Hata si hivyo.
Wacheni washauri.
Sasa wewe unaniambia mimi nitoke hapa niende, kwani umenizaa?
Antu basikizane.
Ananiambia mimi nitoke hapa, eti mimi niende nisipigwe. Kwani si niko Kenya?
Nyumbani kwa sababu haina maana.
Mimi nitakaa masaa.
Hata si kusikizana. Unajua huyo mtu hamjui.
Sasa wewe unanijua?
Mimi hata sina shida.
Ngoja. Sasa wewe ngoja. Wewe wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Unaona watu wote vile unaona hapa hawajuani. Wamekutana hapa kwa sababu ya biashara. Kila mtu ako na tabia yake. Kwani wewe nani unajua? Hata huyu ndugu yako hata huyu ndugu yako humjui.
Sawa basi,
Mahali anatembea haumjui.
Sawa, unataka aje?
Eti toka hapo unaweza pigwa. Kwani si niko Kenya? ID yangu imeandikwa
Unajua na nafanya nini?
Kwani ni Wameru wangapi wako huko Kisii wanafanya kazi?
Miraa kama imemea kwa wenyewe na kwa jirani, nikikupata kwa shamba yako, si kunaweza kuwa na shida. Si ukipata mtu kwa shamba yako kama kuna giza hivi na humjui, si utafikiria ni mwizi? Si unaweza mpiga kwa sababu
Sasa si nimejua, kwani utashindia hiyo?
Ukaringa mtu narite biashara yake.
Wewe hapa kwenu ushawahi ona Mkisii amekuja kuiba miraa hapa? Anajua.
Twende.
Ni Bantu, mimi ni Bantu.
Bwanako mwende muongee mambo yenu.
Sawa, twende basi, twende, twende.
Ukaringo wewe na wale kila.
Twende.
Wewe mwambie bwana muende nyumbani leo. Kama hataki muende nyumbani, wewe mcancel.
Wanaona nachukua video, wanafikiria niko na mchezo. Hiyo kisirani ya ukifanyikiwa na kitu bado mtalaumiwa na watu wa kwenu.
Sasa mimi ni mtoto wako. Hujanizaa. Kwani nikikuja hapa si ni mimi nimejileta?
Hebu tuende. Sasa leo ndio ari Kimeru na kuiba Kimeru.
Nachukua mwingine hapa Meru.
Wewe.
Unampenda, si ndio?
Mare. Hakuna wasiwasi. Wewe akishindwa na kazi, wewe rudi nyumbani.
Nakuuliza, si unampenda wewe? Sasa na mambo ya kila kitu. Unampenda?
Yeye ndiye anaenda akitangaza.
Hiyo evidence inatosha, twende na hiyo. Wacha akatalie huko. Unajua nachukua hata maneno yake. Nashika maneno yake kwa sababu kuna mambo mingi sana. Nyinyi hamwezi.
Hata
Simtolee kile kitabu, wasikizane.
Mimi sina shida. Ni vile ananiambia saa hii kama nimeambiwa hivyo, sifai kukaa hapa. Kukaa namna gani?
Huyu hawezi kukuzaa huyu. Huyu hawezi kukuzaa. Anaweza kukuzaa na akafuatisha wengine kama 10. Kama wewe, sura kama wewe. Hauna habari wewe.
Sikiza, hata ukizaa mtoto akifika miaka
Mtu ana masikio marefu kama wewe na macho kama wewe, kama hivyo hivyo tu.
Sheria ya Kenya, ukizaa mtoto akifikisha 18 years, huyo ni mtu amejua kujisimamia. Hata NHIF yako iwezi ikamsimamia.
Kujisimamia kwani Kwani ni kosa?
Huyo ni mtu mzima.
Sasa wewe kijana, utafanya.
Sawa mware. Sawa mware, hakuna shida mware.